Aha. Mwenezi, taarifa rasmi ni kwamba dada yake na mshangazi amejichanganya tarehe 25 ndoa ya kimya kimya, lakini tutashangilia kwa nguvu.
Eh bwana, amejichanganya na ni ya lazima, Hakuna rangi wataacha ona.
Kila rangi wataona, na ukizingatia hali ya hewa inaruhusu.
Sawa sawa, vibaya mno, na huku ni visiwa vya nini vya burudani,
Niambie bwana,
ni balaa.
Hebu ngoja kwanza, dada yake na mshangazi ni nani?
nacheka kama mazuri
Takwimu za mchezo watoto walikuwa wanataka kuwatoa mchezoni kidogo.
na wapi bwana. Ukicheza na mtoto lazima umpe room afurahi kidogo, na alikuwa anacheza na watoto wenzie pale.
Yeah. Yeah.
Kulikuwa na wanajeshi walikuwa nje wanapiga jaramba, wanapasha kwamba ule wanasema mlango bahari wa kupitisha alama zetu kwenda kwenye hatua inayofuata, kama ungefungwa ilikuwa naingiza jeshi la kwenda kuikomboa nchi kibabe mno.
Yes. Eh. Mhm. Ndio balaa lingetokea. Yes.
Kwa hiyo ni vizuri kwamba mmeona timu yetu ya pili inacheza vipi, lakini wahakikishie timu ya kwanza yote ilikuwa nje.
Mhm. Yes.
Wewe mara mwisho kumuona Issa Fofana anacheza lini?
Kitambo sana.
Zuzu Landry, Alobogasti anaanza mwa dakika 90, Ashraf
Muda mrefu.
Yaya.
Kibeku.
Mhm.
Kwani leo mmefanya makusudi kuelekea mchezo?
Subiri kwanza, Yaya zaidi mara mwisho kumuona lini anaanza?
Adofu Gete Geko.
Adolf Mtasingwa, Jean Jacques. Afu jamani, hiyo sio Jean, anaitwa Jean
Kamanga Ngita. Mhm. Jean Jacques.
Jacques Mkamangangita Kiama.
Yes.
Kwa Hashim leo mmefanya makusudi kabisa kuonyesha kikosi cha pili.
Ehe, ilikuwa hamna haja ya kuangusha Hiroshima, sehemu ya kuchoma moto tu ili shamba liwe tayari watu walime.
Mhm.
Hailikuwa haina maana.
Ni kweli.
Nuclear zina vita yake inakuja kuanzia tarehe 25. Bwana, tutagongana.
Utafanyaje?
Tutagongana, tutaingiana maungoni.
Tutagongana vibaya mno.
Kwa hiyo wasiwepo wa kulalamika, wasiwepo wa kulalamika.
Baya mno. Eh? Hamna kulalamika. Umeleta timu, uko tayari kukutana na kila ambacho kitakuwa mbele yako.
Mhm. Yes.
Ni humu tu.
Wataeleza ile draw ilipatikana vipi?
Na mimi najiuliza swali kama hilo mpaka leo.
Walipatapataje?
Mungu, ila muungano. Mungu.
Ni kombe ambalo lilikuwa kwenye mahesabu yenu hivi.
Kila kombe ziliko kwenye mahesabu yetu. Kwa sababu hata ligi kuu kule haijaisha.
Yes.
Tuna mechi 11, alama 33 hizo.
Yeah. Yeah.
Still bado lolote linatokea na wenzetu pia wana mechi zao ngumu kama ambavyo tunazo sisi. Kwa hiyo tucheze ligi kwanza iishe. Huku kwenye muungano mnakuja mnaanzia robo, nusu, fainali, si ndio? Na zimeitwa timu kubwa, zimeitwa timu ambazo ni cream team. Dar es Salaam tumetoka sisi Azam FC. Najitaja wa kwanza kwa sababu alfabeti na timu yangu ni kubwa.
Ya kweli.
Sawa sawa. Wanakuja na nihino, wanafuata na hii na Singida.
Mhm. Na Singida nakubali.
Na ni nini wakina nani hapo?
Watajua wenyewe. Sunche na Kapeto.
Nakubali.
Kwabu na Kwabuti. Kwa hiyo zikitoka hizo timu nne, kuna wenzetu huku kuna Mafunzo, Mlandege, KVZ na nani wengine? Na Mwembe Makumbi.
Mwembe Makumbi bwana wewe.
Mwembe Makumbi washaondoka jana wamecheza. Leo tumecheza sisi. Kesho linapigwa bonanza. Singida wanacheza saa ngapi? Saa 10. Singida wanacheza saa 10. Nani hino wanacheza saa 2. Mechi kweli watu wanawataka kweli, mechi kweli. Hamwezi kupangwa siku moja. Mtakuwa mnacheza siku tofauti tofauti kama sisi.
Eh, naam kabisa, sahihi kabisa.
Kwa hiyo kesho bonanza kwamba pata patae kila mtu naye apate. Lakini mechi imechezwa jana na leo, na nusu finali ya tarehe 25 itakuwa ndio mechi ya mashindano.
Yes.
Alafu finali tunaenda kuchukua kikombe chetu, tunakwenda nyumbani kupumzika kabatini. Akili, nguvu, maarifa, hata kupuliza. Tunahamishia sasa kwenye ligi kuu na FA ambayo tunategemea kwenda kushushana kazi na Mashujaa Lake Tanganyika.
Mhm. Yeah.
Bwana Lake Tanganyika Kigoma watatuelewesha ile pointi moja walipata.
Na watasema
Watasema wamejua wapi taarifa za kocha wetu.
vibaya.
Wanasingizia kwamba eti analipwa hela nyingi, kwa hiyo kocha watasingizia sana.
Wanajifanya wanajua mishahara.
Tuna mazungumzo nao marefu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kufika hapa. Tunashukuru waandaaji wa michuano hii ya Muungano. Tunamshukuru pia Dr. Hussein Mwinyi kwa ofa aliyoitoa kwanza kwa timu za nusu finali kwenda kurefresh kidogo akili kwenye vivutio vya utalii, alafu tuje tuonyeshane kazi.
Mhm.
Unaiona kabisa unaiona kabisa nafasi yenu ya kutalii.
Nakupa jibu. Useme kwa nguvu wale
Sawa, Ibwe, mnakwenda mkiwa mna kumbukumbu ipi? Nikikumbuka katika ardhi hizi zilikuwa kule Pemba, Gombani, fainali ya kibabe kabisa na Yanga. Sasa mmekutana mapema kabisa, mna kumbukumbu gani?
Kusema ukweli, tuna kumbukumbu ya kufungwa kwenye fainali ya Mapinduzi kwa penalty.
Yes.
Lakini Tumeiweka kwenye vichwa vyetu. Ibenge kasema sichezeshi tena under 20.
Yo.
Kama under 20 kwa dakika 70 walishindikanika wakiwa wamekamilika, tukapunguzwa mchezaji mmoja ikashindikanika. 25 kazi ipo. Kesho kutwa naweka lile ambalo watu wanataka kuliona, halina masiara.
Kazi ipo.
Fulu mkono.
Nyinyi mlimuona Ibenge hata akisimama leo kwenye benchi lake kweli?
Hajasimama.
Atasimama tarehe 25.
Alisimama kidogo.
Hajasimama, hajasimama. Muda mwingi amekaa leo.
Wa Yanga akasema kwamba ni mchezo mgumu, lakini yeye yuko tayari kwa mchezo.
Faisal always yuko ready. Yaani mnaona mimi ninavyoenjoy mbele ya mic, ndio Faisal anavyoenjoy uwanjani. Sio kama unanielewa? Lakini na uhakika hawataki awepo. Sasa kwa sababu tunajua huu ni mchezo wa kiungwana, mpira kwa ajili ya watu wote. Jamani, wachezaji wenye vipaji vikubwa kama Feitoto walindwe kwa gharama kubwa, kwa wivu mno, kwa sababu ni fahari ya macho ya wapenzi wa mpira wa miguu hususan Zanzibar, ambako sisi Azam FC kitovu chetu kimezikwa hapa.
Star alindwe. Star alindwe. Sahihi.
Tunawaita kwa nguvu tuje tuiangalie timu yetu ikicheza.
Lakini watu wanamnyatia nyatia.
Bwana Faisal.
Najulia wapi hayo mambo, si wanajadili klabuni kwao? Sisi tunachojua Mpemba yuko tayari.
Hashimu na mwenezi, mimi mmeniacha hapo kwenye dada yake na mshangazi. Yaani dada ni nani na mshangazi ni nani?
Dada sikazaliwa 35, mdogo 36, sijui. Sasa maelekezo mbona ni mafupi sana, lakini mshangazi tulijipigia kama mpumbavu.
Mshangazi anajulikana na dada anajulikana.
Tumekutana mechi tatu, kafa mbili, kapata sare moja.
Moja.
Sawa sawa, huyo ndo mshangazi. Dada yake amejichanganya tarehe 25 9 final.
Na mshangazi.
Mna mwanasheria lakini
Kajipigia kama mpumbavu.
Natamani mkutane nao wote pengine kwa michuano hii.
Wao watengeneze combination, waungane basi. Mimi nakuhakikishieni, nakwambieni ukweli kabisa, katika mechi ambazo hatuogopi, hatujawahi kuogopa, ni mechi ambazo zinawahusu nani hii na nani hii.
Siku ile muungano na tunatamani tucheze kila siku.
Yaani wale hata tucheze saa 4 mechi iishe, ifike saa 8 tucheze tena, iishe saa 10 tucheze tena.
Yes.
Hashim, kama hiyo labda inaweza kuwa ni advantage kwa sababu wao wanajiandaa na nini?
Nani anataka kuja? Walitumwa waje? Wewe ukikaa vibaya, si umelewa bwana si umelewa vitu vya watu.
Mwenyewe.
Sasa umefika unalala nini?
Inabidi ulipe.
Wewe kama ulisema uliulizwa nataka nini ukasema hiyo hapo. Alafu gani tena likakaa kichwani. Na yeye sio kama unanielewa. Hiyo kaje hiyo? Haijakaa Okay, bye.
Baya hiyo.
Lakini heshima.
Mimi na wanasheria wanaongea Kiingereza tu. Wanasheria wangu wanaongea Kiingereza tu na huwa wananisikiliza mpaka niwatume kwa sababu kesi mimi naziweza mwenyewe.
sasa wakwao pia kwenye kesi hawafiki
Wachambuzi kusema ukweli.
Na wafiki
kusikiliza.
Walai wamewahi kushinda?
wameshinda kesi wakiwa nyumbani.
Ipi kama unakumbuka?
Umewahi kushinda kesi wewe?
Ya juzi hapo
Juzi hapo.
Ipi?
mchezaji wanaodai wana uraia wawili.
Damaro. Kila rufaa.
Uraia pacha.
No?
Uraia pacha.
Asi?
Ya Kaisari achiwe Kaisari.
Haya Kaisari haya. Kiazi hicho bwana kitamu afu cha moto.
Sahihi kabisa.
Kiazi Ulaya hicho cha moto.
Kifupi tu wanasheria wenu hawawezani.
Unakuwa hawa hakuna timu inaweza wanasheria ya Azam FC.
Yeah, ni kweli.
Achilia mbali Azam FC mbali, wa kwangu tu binafsi haiwezi. Sababu mimi mwanasheria wangu wa kwanza Babu Zaka za kazi.
Haya, unampindua vipi sasa?
Anaongea Kiingereza tu.
Babu Zaka za kazi ndio mwanasheria wangu wa kwanza.
Anaongea lugha zaidi ya 5.
Sawa? Wa pili Zaka za kazi, wa tatu Zaka za kazi. Alafu ninakupa wazungu wawili Waingereza, nakupa Mreno mmoja.
Hashim, hiyo mechi mtaiweka labda special kwa ajili ya mchezaji yoyote Azam FC?
Tulia.
Hapana, sisi mechi yoyote ambayo tunacheza ni mechi yetu sisi kama timu. Ili ufanikiwe jambo, kidole kimoja kivunji chao. Unaweza ukampa pressure, ukasema leo tunampa Ngita kwa sababu alifunga magoli mawili mechi iliyopita, si ndio? Ukampa pressure, ukamoverload pressure, akashindwa kuwa kwenye ubora wake. Sisi tunaidedicate hii mechi kwa Azam FC. We know kwamba ni mechi ya kawaida, ni mechi ya kawaida mno ambayo tunaenda kucheza, lakini tunaidedicate kwa ajili ya timu yetu icheze, itufanyie kile ambacho tumewaagiza, ituvushe kwenda hatua inayofuata, na inshallah tukutane naye atakayejichanganya tena huko mbele, kama ni nani wa mshangazi mwingine huko mbele, kama ni mshangazi mwenyewe au ni nani, sisi kila laheri atakayejichanganya naye.
Hivyo tulifanya interview siku moja na wakasema miongoni mwa michezo migumu ni kukutana na timu za Zanzibar. Leo mmefungwa goli mbili tena kwa set pieces. Je,
Mechi ngumu sana kwa timu tuliokuwa nayo, tulistahili kushinda magoli 5 au 6, lakini wamepata goli 2 hizo, basi alhamdulillah, ni timu ngumu sana.
Hivi mshawaona nyinyi timu za Unguja huku zinavyopiga mpira huku nyuma tap tap tap, wakawa wanatoka wanafungua loki? Ndio ugumu ulipo pale. Mpira unatakiwa uwekwe chini, juu hamna uwanja. Uguse watu watembee. Na waza shida ni nini kuanzia katikati kuja huku mbele? Lakini kutoka hapa kwa golikipa wao mpaka wanafika mstari wa katikati mnagawana pale. Alhamdulillah, mashallah, hasbi Allah, wako vizuri sana.
Wanasema ati wameleta watu wa basket leo.
Hata sisi wenyewe tumeleta wachezaji ambao hawachezi. Mara nyingi sisi tumeleta watu ambao kazi yao ni mazoezi tu kwenye timu yetu.
Yaani watu wa basket warefu sana.
Sisi. Ndio modern football. Sayansi ya sasa hivi ya mpira wa miguu. Hebu kaangalie vimo vya wachezaji ambao wako Maniema ambao tulicheza nao hapa, kawaangalie Wydad ambao tulicheza nao hapa. Mimi nawatajia watu ambao nimewaona hivi wakitrain na nikiwa facilitate na nikawaona kwenye mechi. Alafu niambie ni timu gani ya maana kweli kweli na mchezaji ana kimo changu. Kesho tena mida kama hii na ujambo mama, naendeleaje?
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next level.
Chukua hatua sasa.